Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Abdul Wakati, ni amiri wa JAI wilaya ya Ilala. Leo tupo hapa katika kilele cha maadhimisho ya JAI Day ambayo inaadhimishwa mkoani Dar es Salaam katika hospitali ya Mwananyamala leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2023. Taasisi ya JAI ni taasisi ambayo ni ya kijamii iliyosajiliwa mwaka 2014 ikiwa na malengo ya kuisaidia jamii isiyojiweza, hususan wagonjwa wasiokuwa na ndugu kutoka madhehebu mbalimbali, kutoka dini tofauti, bila kujali jinsia au rangi ya mtu au mahala anakotoka, ili mradi ana shida na matatizo, JAI inamsaidia. Pia malengo mengine ni ukusanyaji wa damu kwa ajili ya mahitaji ya jamii yetu, na kama inavyofahamika, tuna mahitaji makubwa sana ya damu nchini. Kwa hiyo JAI inafanya kazi ya kuhamasisha jamii ili watu wachangie damu ili kuokoa maisha ya mama mjamzito, watoto wadogo wanahitaji operation, waliopata ajali na wenye maradhi ya sickle cell na kadhalika. Kazi hii tunaifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Sio taasisi ya kibiashara, ni taasisi ya kijamii inayofanya kazi ya kuisaidia jamii. Awe ni Muislamu awe si Muislamu, madamu ni mgonjwa na hana uwezo, hana ndugu, basi anasaidiwa na taasisi ya JAI. Kazi yetu tunafanya katika vituo vya afya, hospitali ya mkoa Amana hapa na Mwananyamala, Temeke, Muhimbili na sehemu mbalimbali nchini. Asubuhi tunapokuja tunatafuta wagonjwa wasiokuwa na ndugu na wasiokuwa na uwezo, na kama atakuwa na shida ya chakula tunamnunulia chakula, na kama ana tatizo la nguo tunampa nguo, kama ana tatizo la vipimo tunamsaidia vipimo, na kama atakufa na hana ndugu tunamzika. Kwa Ilala mpaka sasa tumeshazika maiti 306. Kwa Tanzania nzima ni zaidi ya maiti 5,000. Lakini katika kuzika tunazika kwa mujibu wa imani, na tuliomba hospitali ya Amana tukawapelekea barua na wakatukubalia, kwa tunazika Waislamu. Kwa hiyo ni taasisi ya kijamii inayofanya shughuli za kijamii hususan upande wa wagonjwa. Na hivyo hivyo pia tunahamasisha damu. Kama mnavyoona leo ni siku ya kilele, na leo watu wanajitolea damu, na jana pia tumetoa damu katika hospitali ya Amana, na tunaendelea kuhamasisha jamii misikitini na sehemu zenye mikusanyiko ya watu ili watu wachangie damu. Na tunayafanya haya, napenda kusisitiza, tunafanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatufanyi biashara. Na tunahamasisha watu mitaani ili waweze kujiunga. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kujiunga katika taasisi yetu, tukashirikiana kwa ajili ya kuwasaidia binadamu wenzi wetu. Mafundisho ya dini yanatuhimiza kusaidiana, iwe ni dini ya Kiislamu au ni dini ya Kikristo, inahimiza watu wasaidiane. Kwa hiyo tunaisaidia jamii, tunamsaidia mtu asiyekuwa na uwezo ili aishi maisha ya furaha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.